Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bana ameamua kuwajibu wale wote ambao kwenye comments huwa wanaandika ila Harmonize. Ni comment ambayo kiukweli karibia peji zote za udaku ukipita huwezi kusoma comment mbili tatu haujakutana na mtu ka comment anasema ila Harmonize. Sasa Harmonize bana ameweza kupost picha zake safi kweli kweli akiwa amependeza. Afu nyimbo yake ile ya Disconnect ikiwa inasikika pale, mwamba picha safi, jamaa anaishi Kinyamwezi kweli kweli, lakini akaposti pia kwamba nyimbo yake bana inafanya vizuri kweli kweli. Nyimbo ambayo wamefanya na Marioo Disconnect ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na inaongoza kweli kweli. Last week ilikuwa namba 1, lakini namba 1, afu namba 2 ni Diamond Platnumz, namba 3 Zuchu, namba 4 Marioo, namba 5 ni Mbosso, 6 Jux, Jay Melody namba 7, alafu namba 8 Billnass na ngoma yake ambayo ni Maboss, namba 9 ni Founder TZ, alafu namba 10 ni Rayvanny. Sasa kuonyesha kwamba yeye sasa hivi kidogo anaukimbiza, anaupiga mwingi, akabidi aandike ila Harmonize kwamba endeleeni kuwa mna comment hivyo hivyo, lakini mimi ninatembea ila Harmonize. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa. Wa kwanza hapa namuona wewe kwamba nimeshatoa ruhusa, acheni hiyo ngoma. Wasikwambia hivi Harmonize, juzi si umetoa album. Hivi album yako imefika wapi mzee? Yaani hata hatujui kama umetoa album, lakini umetoa album. Huyo ni mwamba anakwambia Harmonize, yani kama vile hajui kama ametoa album lakini akatoa album. Wewe sio kwamba ila Harmonize, kumbe na wewe unaonaga unafuatiliaga na kupita kwenye peji za udaku ila Harmonize. Okay, kwambia ila Harmonize kwamba kumbe na wewe unapita kwenye peji za udaku unaangalia nini wanasema walimwengu ila Harmonize. Wasema kaipitisha ila Harmonize. Unasema kwamba boss tajiri kijana, wewe ndo mpinzani pekee wa Diamond, sema tu sifa zilikuzidi. Laiti kama ungekaza, nadhani sasa hivi angekuwa ameshakuheshimu. Sema tu huna utaratibu mzuri na management yako haiko serious. Ni kama vile unajiendesha mwenyewe mkuu, lakini laiti kama ungekuwa na watu ambao wanakusaidia kukusupport, basi leo tusingekuwa tunaongea Harmonize, wewe ungekuwa kama Diamond Platnumz na ushindani ungekuwepo tena mkubwa sana. Wasema umeiga picha zangu tembo, unasema kwamba ila Harmonize una mambo. Kwa hiyo na wewe unamaanisha huwa unafuatilia what's going on kwenye social network. Unasema bila Harmonize hapana. Unasema bila Mondi usingetoboa mzee. Inajulikana hiyo, bila Mondi usingetoboa, ungebaki huko huko kwenu Chitoholi unahangaika, unauza da. Lakini yeye alichokiandika ni kwamba bila Mondi Harmonize asingetoboa na angebaki kule kule Chitoholi akiwa anapambana na maisha. Unasema kwamba da, ila Harmonize ila tembo mikoa yote tembo alishafika. Unasema kwamba umetisha sana mzee. Yaani bro, asante kwa kunipatiaga wallpaper nzuri kwenye simu yangu. Konde Gangs are for everybody. Nyimbo ni nzuri, lakini pia na picha umepiga nzuri mzee. Tunakupenda sana Konde Boy, tuko pamoja nawe. Wasema drop that shit nigga. Wasema kwamba du umeamua kushindilia kabisa. Wasema Disconnect imeshindikana ila Harmonize muziki wa mama kabisa hauna swaga kabisa bro. Wasema kwamba oi, nakubali sana mzee baba. Unasema kwamba msanii wangu pendwa Harmonize aka Jeshi, Mungu akutunze siku zote za maisha yako. Jamani, I really appreciate you nigga. Wasema kwamba sawa kijana, tunauza fancha, okay. Wasema kwamba boom crat. Wasema kwamba ila Harmonize una mambo kweli kweli. Wasema dogo leo ameingia katika kundi la miamba du Kigoma noma kweli kweli, ila Harmonize hapana. Wasema kwamba mtu wa maana kabisa, ila Harmonize. Wanasema kwamba du kamsemo kamemfikia mhusika na yeye ameamua kupita nako ili mjue aliwasikia. Wanasema kwamba mtu wa maana kabisa, ila Nchumali Konde naye anatafuta maneno hasa hiyo slide ya mwisho ya nini.
Anasema kwamba Harmonize bana anakila kuliko disconnect was only a mamak. Unasema kwamba jamani, tulikuwa tunasubiri musika ajitokeze, ila Harmonize nasema ila Harmonize comment imemfikia kwenye comment yake. Tembo Stew coming soon, ila Harmonize star sana huyu. Ila Harmonize ni wa kuimba albamu nzima alafu anatuambia tukasikilize. Basi kwamba Harmonize kwenye albamu yako umezingua, kwenye albamu yako umezingua sana. Hamna kitu cha maana ambacho umekiimba mle mzee. Yaani zaidi ya kusifia tu chama. Kumbe na wewe unajua hiyo comments. Wanasema kwamba firstborn la taifa hili. Kama umekuwa ukitumia mtandao wa TikTok basi msemo huu ila Harmonize sio mgeni machoni kwako. Tuambie msemo gani mwingine unasumbua sana TikTok. Wanasema Konde Boy, ule mchezo wetu wa 2025 unaanza lini? Mwenye comment yake kafika rasmi sasa. Nadhani inabidi mwachie njia. Huyu anasema kwamba ila Harmonize bana. Kwa hiyo naye kumbe anafuatilia mambo ya umbea. Hatimaye sasa ila Harmonize imemfikia mwenyewe. Anasema kwamba nimekupigia kapokea shame, sijapenda. Nimemwambia akwambie tutengeneze dirisha za rangi gani. Okay. Wanasema kwamba hii ndo video ya Ijumaa. Wanasema kwamba ila Harmonize bana una mambo kweli kweli. Wanasema kwamba hivi Harmonize una maana gani kuandika hivyo? Wanasema kwamba nimeshatoa ruksa, acheni hiyo ngoma. Yaani acha iende mtaani ikakimbiza walimwengu. Wanasema kwamba Harmonize kumbe naona jisikilizaga. Okay, sio mbaya, sisi tupo kwa ajili yako. Tutakusapoti mpaka mwisho, endelea kukimbiza mzee baba. Wanasema kwamba I say ila Harmonize ana mambo kweli kweli. Ila Harmonize ana mambo kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, atatokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kubaki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa taarifa ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wetu wa 2GETHER Online.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Speed.